Maintain. Ushajiuliza mbona wasee hawakuwa na smile kwa picha za kitambo? Ama ulidhani ni kwa sababu times were hard? Zii, acha nikuchanue. Picha ya kwanza ilikuwa taken in 1826 by French scientist Joseph Nicephore Niepce. Even though smiles zilikuwa zinaonekana kwa picha kiasi, ili take time ndio kusmile kwa picha ikuwe normal. Kitambo ilikuwa ina take about 20 minutes kupigwa picha kwa sababu ya long exposure time. So ilibidi uchukue pose ile ungeweza kuhold for a long time. Ukimove kiasi tu, picha inakuwa blurred na inabidi process ianze tena. By 1840, time ya kupiga picha ilikuwa reduced to about 20 seconds. Wider smiles zilikuwa associated na lawlessness na ulevi. So photographers walikuwa wana dictate vile utakaa ndio picha itoke elegant. Wasee wakaanza kupigwa picha na smile kiasi.
My Lord, I wonder.
In 1888, vile Kodak camera ilikam, wasee wakaanza kufanya vile wanataka kwa picha.
I wonder.
Na by 1920 kusmile ikakuwa common. Nipe like na uniambie kwa comments kama hiyo ulikuwa unajua.
Ukitaka ficha haya, shika simu niko. I've been waiting, ni kweli. I think about you on the daily. Ni kama nilizama nikashikwa tu na tamaa. Ai baby, ni kweli. I think about you on the daily. Ukitaka ficha haya, shika. I've been waiting, ni kweli. I think about you on the daily.
Uliachwa wakati huna pesa.
Oh, ile wakati niliachwa, wakati sikuwa na pesa, niliachwa by the way.
Ukiwa huna pesa.
Niliachwa na ilikuwa ni mbaya sana. Na nilipiga simu mingi.
Eh.
Nilipiga simu mingi, sikuwa na pesa, sikuwa na ndevu, sikuwa na sura. Hakuna kitu nilikuwa nayo kwa zote. Lakini niliachwa kitu nilikuwa nayo ni roho nzuri. Roho ya kipekee, kijana anaenda kanisani anarudi. So nikaachwa na msichana, tulifanya interview naye. Nikaachwa na msichana kitambo tu kabla niingie campus, akaniacha. Nampigia masimu ananiambia, "Wewe unataka?" Na tulikuwa vizuri kabla yeye aingie campus pia. So sijui vile tuliingia, yeye akaingia ingine, nikaingia ingine. Akapata wengine kule.
Alifanyiwa character development.
Alifanyiwa kwa sababu alirudi kunipigia masimu baadaye.
Anakutafuta hadi sasa hivi?
Alinitafuta. Sasa hii unajua amechoka.
Eh.
Amechoka. Amechoka sababu the more miaka inaenda, alikuwa mdogo. The more miaka inaenda, kwa sababu anaangalia anaona kweli. Hata nikikubali niingie pale sitakuwa nafanana pale. Sitakuwa nakubalika. But anyway, ni story iliniuma sana kwa sababu ilikuwa kitu ambayo ni msichana nilipenda sana.
My Lord, I wonder.
Aliniacha wakati ule.
Labda unaweza mrudia?
Yeah?
Unaweza mrudia labda?
I wonder.
Kwanza amrudie Mungu, aombe msamaha kwa kile alinifanyia, lakini mimi nilimsamehea.
My Lord, I wonder. Yeah? I wonder.